Ujauzito uliokuwa nao ulikuwa na tayari umefikia hatua za kujifungua.
Ndio, pale hamna hata kitu iliyobaki.
Ndani mlikuwa ngapi?
Mimi na wanangu tulikuwa watatu.
Na ripoti hapa katika kijiji hiki cha Gendabi, na hapa ni kwenye hospitali ambapo tumefika hapa kwa ajili ya kuja kumwona mama ambaye anafahamika kwa jina la Rebeka Yohana, ambaye katika simulizi yake ambayo ameisimulia anasema kwamba siku ya tukio ambapo kulitokea maporomoko ya matope katika mlima Hanang na kuweza kusababisha athari mbalimbali, na yeye alikuwa ni mmoja wapo, na anasema kwamba siku ya tukio alitoka nje na ghafla wakaona kuna matope mengi, na yeye alikuwa na watoto wake wawili, lakini baadaye alishindwa kuelewa alifikaje hapa hospitali kwa sababu tayari alikuwa na ujauzito, na ndipo ambapo aliweza kujifungua salama, lakini pia watoto wake wawili ambao ni wadogo waliweza kunusurika. Leo hii mama huyu amekabidhiwa misaada mbalimbali na wadau ambao wamejitokeza, ikiwemo mwenyekiti wa UWT ambaye anafahamika kwa jina la Mary Chatanda. Wamefika hapa kumjulia hali pamoja na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo sabuni, magodoro, kwa sababu inaelezwa kwamba mama huyu hivi sasa hana pa kuishi kwa sababu pale ambapo alipokuwa akiishi awali nyumba tayari imesombwa na maji.
Ndugu zangu, naomba nianze kwa kusema tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa kibali cha kuweza kufika hapa hospitali kuja kumuona mwanamke mwenzetu ambaye alifikwa na hili janga lililotokea katika wilaya hii ya Hanang' akiwa na ujauzito. Matokeo yake aliokolewa na ikafika mahala baada ya masaa mawili, kwa maelezo ya daktari wanasema akajifungua mtoto wa kiume, na mtoto huyu amepewa jina la Musa. Kwa wale Wakristo wanajua ndani ya Biblia jina la Musa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa namna alivyomtendea mwenzetu na alivyotutendea sisi ambaye sasa ni ndugu zake. Tukasema bado tunaendelea kuiwa kuja kumuona na kuja kumsaidia, kwa sababu dokta ametueleza wazi kwamba hana mahala pa kuishi, ameendelea kumhifadhi hapa, hasa ikizingatiwa huyu mtoto bado ni mchanga, haelewi atakwenda wapi kwa sababu nyumba imekwenda. Basi tumuona tuje angalau na vifaa vichache vya kuendelea kumstiri, kwa sababu alikuja hana hata kitu, alikuja kama alivyokuja. Sasa tumesema tumletee vifaa pamoja na watoto wake, lakini bado tuna wadau ambao tunaendelea kuwaomba kuendelea kusaidia jamii zote ambazo zimeathirika. Kama tulivyoelekezana sisi wanawake tutoe nguo zozote zile tulizo nazo ili tuweze kuwasaidia wahanga wote. Lakini tuna ndugu yetu hapa kutoka Arusha, Gonga. Yeye anataka angalau aseme, kwa sababu ameshasema hapa atatoa mabati pale itakapokuwa imetokea serikali imempa eneo la kujenga huyu mama, basi yeye anatoa mabati. Tunajua vitu vingine vinaweza vikaendelea kuchangiwa na watu wengine, na sisi tutahakikisha kwamba huyu mama anajengewa nyumba ya kuishi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwafariji hawa wahanga wa mafuriko, na tumejionea sisi sote hili ni janga limetokea. Kwa kweli kuna miujiza mikubwa sana ambayo tumeiona juu ya familia hii. Na niseme tu kwamba tumshukuru Mungu. Mungu ndio muweza wa kila jambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ahadi yangu mimi na itachukuliwa kwa mwenyekiti wetu wa UWT. Bati 50 kwa ajili ya familia hii ili waweze kujistiri endapo pale serikali itakapoelekeza mahali pa kujenga basi, na mara kwa mara pia tutakuwa tunawatembelea kwa sababu hapa si mbali, tutakuwa nakuja kuangalia hali zao na tutaangalia wana mahitaji gani pia. Kwa wakati huo tutakuwa tunajitahidi kufanya jambo lolote la kumsaidia. Pole sana mama. Pole.
Kwanza mama, pole sana.
Asante. Naitwa Rebeka Yohana. La, sielewi kidogo ilikuwa kwaje, lakini ndio hivyo. Wapo walionisaidia ndo labda niwape nafasi wanisaidie kwa. Yaani tulikuwa ndani kidogo, tuliposikia mgurumo wa kitu tukatoka nje. Baada ya kutoka nje tukaangalia maji yameshafika pale. Tukajaribu kukimbia kidogo.
Baada ya hapo tukakutwa na matope. Sasa baada ya kukutwa na matope, yule mtoto huyu binti wangu akakamatwa na matope. Nilijaribu kumsaidia nikashindwa. Kuna kitu ilikuja ikanirusha kule, mimi nikaacha watoto nyuma. Sasa sijui kilichoendelea.
Na ujauzito ulikuwa nao, ulikuwa na tayari umefikia hatua za kujifungua?
Ndio.
Okay, tumeona kuna wadau wamejitokeza, wamesema kwamba watatoa bati 50, lakini kuna msaada ambao tunaona umetoka. Nini ambacho unaweza ukakizungumza mara baadaye, kwa sababu umesema hujui utaishi wapi?
Mimi nashukuru sana, nashukuru. Mungu awabariki.
Okay, pale ulipokuwa unaishi unadhani sasa hivi kuna chochote kimebaki au pameharibika kabisa?
Pale hamna hata kitu iliyobaki.
Ndani mlikuwa ngapi?
Mimi na wanangu tulikuwa watatu.
Watatu.
Kwa majina ninaitwa Pendaeli Martini. Nakumbuka tulivyosikia mgurumo tulitoka nje. Bahati mbaya tukashindwa kufungua mlango, mlango ulikuwa umegoma kufunguka. Tukajitahidi kuvuta, baada hapo tukatoka kama hatua 17 hivi. Tukajaribu kukimbia lakini tulishindwa. Ghafla tukakutwa na matope, tukaviringishwa viringishwa, ila mama alijitahidi kunisaidia akashindwa. Baada ya hapo tope likaja likampeleka na mdogo wangu akafunikwa na tope. Mimi mwenyewe nilikaa, nilikalisha na matope, nikanyosha miguu. Baada hapo kuna wimbi likaja likanipiga, nikalazwa, nikafunikwa. Mdogo wangu sijui alijinyanyuaje, ila mimi pia nilipelekwa. Baada hapo nikafika karibu na nyumba fulani, nikajitahidi kutoka nyuma, nikamwona mdogo wangu analia, lakini sikupata nafasi ya kwenda kumsaidia maana nilishazama kwenye matope. Mtoto alivyotoka kuna vijana walijitokeza akamsaidia. Mimi nikatoka mwenyewe. Baada hapo nikaenda kanisani, nikamkuta mamangu hali yake bado ni mbaya, ila sijui alitoka togaje. Baada hapo nikaletwa hapo hospitalini nikaogeshwa. Sikumbuki yaliyoendelea, lakini baada hapo.
Pole sana.
Asante.
Lakini nami niombe nikuunge mkono katika jitihada hizi kwa ajili ya kumsaidia binti huyu, na amesema yuko darasa la 6. Kwa mimi niwe sehemu ya kumlea na kumsomesha.
Mama Musa, pole na familia yako. Tumshukuru Mungu kwa jambo hili la miujiza. Tunamtukuza Mungu kwa kila jambo. Lakini mwenyekiti wetu taifa, tukushukuru mno kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi toka juzi hadi leo kuja kuwaona wahanga. Jana tulikuwepo na leo tumerudi tena pamoja. Sasa nawaomba kama pengine atapata mahali pa kukaa kwa muda wakati tunaweka mazingira ya nyumba ya kuishi, mimi nitamletea chakula ikiwa gunia 5 ya mahindi na gunia la mchele. Kwa hiyo mahali tu atakapokaa, kama ni kwa ndugu ni wapi, nitamletea chakula ambacho pengine asihangaike kwa muda kwa ajili ya chakula. Asante sana.
Ndio tumewasili muda si mrefu, na naitwa Hassan Muhammadain. Tumewasili katika vijiji hivi vya Katesh na tumefika hapa hospitali ambapo tulielezwa kuwa kuna mama naye alikuwa ni mwathirika, lakini kwa uwezo wake Mungu amemuokoa, lakini pia alijifungua katika hali kidogo isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo tumekuja kumuona na kuweza kumsaidia kile ambacho tumeweza kumsaidia. Baada ya hapa tutakwenda kwenye kambi nyingine ambazo watu wamekusanywa ili tuweze kuwafikishia kile ambacho tumechukua kutoka kwa ndugu zetu wa Arusha kama msaada ambao tunaleta kwa waathirika hawa kuungana na Watanzania na wahisani kwa ujumla.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Clement Matias, ni daktari kiongozi kituo cha afya Gendabi, kanisa kituo cha FBO, yani Gendabi Lutheran Health Center. Kutoka tarehe 3 tulipokea majeruhi. Miongoni mwa majeruhi walikuwepo huyu mama mzazi ambaye aliokolewa. Tulipewa taarifa kwamba kuna mzazi amezidiwa ambaye ni mhanga, tukamfuata na gari la ambulance tukamfikisha hapa kituoni. Baada ya kumfikisha kituoni akiwa anaendelea kupata mahuduma za matibabu yeye mwenyewe binafsi. Baada ya masaa mawili matokeo yalitokea, mama akajifungua mtoto wa kiume akiwa na kilo 4.4. Toka siku hiyo hadi leo mama anaendelea vizuri pamoja na mwanae, lakini amebaki hapa kituoni kwa sababu ya kwamba hana mahali pa kwenda, na anaendelea kupata huduma za malazi pamoja na chakula kutoka kwenye kambi ya wahanga.
Mimi binafsi niseme nishukuru, pamoja na serikali nishukuru, pia nishukuru kwa wahudumu ambao ni manesi, madaktari waliotoka mkoani. Tunaendelea kuangalia wahanga ambao walikuwepo katika tukio lililotokea tarehe 3. Jumla ninao wahanga ambao walinusurika 52 toka mpaka jana, lakini hali zao zinaendelea vizuri. Walioruhusiwa ni 33, waliopewa rufaa ni 10. 6 wameenda hospitali ya mkoa na 4 wameenda hospitali ya Tumaini ya wilaya. Kwa ujumla hali ya wagonjwa waliokuwepo kituoni inaendelea vizuri na walioko kambini wanaendelea vizuri. Nishukuru kwa wadau wote, kama msimamizi wa kituo niwashukuru sana. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Musa Juma Kuji. Mimi ni kaimu kamishina wa uhifadhi TANAPA. Kwanza nipende kutoa pole kwa maafa ambayo yameikumba jamii ya Katesh, maafa ambayo hatukuyategemea na maafa ambayo yamegharimu maisha ya watu wengi na wameachwa watu wengi pia wakiwa wameumia, na kwa kweli tumepoteza au tumepungukiwa na nguvu kazi ambayo ilikuwa iendelee kujenga taifa letu. TANAPA kama ilivyo TANAPA na kama zilivyo taasisi zingine, katika kuwa pamoja kwenye kuomboleza au kuomboleza msiba huu ambao umetutokea, sisi kwa ujumla tumetoa askari wetu 19 na kiongozi mmoja ambao wamekuja hapa kutia kambi ili kuweza kushirikiana pamoja na majeshi mengine. Pia tumetoa kijiko au excavator au mashine ambayo itakuja kusaidiana pia katika shughuli hizi za uokoaji. Vile vile tumeahidi kutoa fedha taslimu shilingi milioni 10 ili kuonyesha masikitiko yetu kwa wenzetu na ili ziweze kusaidia katika shughuli ndogo ndogo ambazo zitasaidia.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Mwakabana, natokea kampuni ya mbegu Zambia Seed Company, Zamseed. Nasimamia shughuli za masoko kanda ya kaskazini na kanda ya kati. Tulipopata taarifa ya mafuriko na majanga haya ambayo yametokea wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, sisi Zamseed kwa kweli ilitushtua kwa sababu mkoa huu wa Manyara ni moja kati ya mikoa nguli kabisa katika uzalishaji na kuna wakulima wengi sana ndani ya mkoa huu ambao wanapanda mbegu zetu. Kwa hiyo kwa matendo hayo na sisi tukaona hapana, tuwe sehemu ya watu ambao wameguswa na jambo hili. Kweli jambo lilitushtua, hivyo Zamseed Tanzania tumeona tuwashike mkono waathiriwa mkoa wa Manyara pamoja na wilaya ya Hanang' na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunakabidhi kiasi cha kilo 2000, yani tani 2 za mbegu. Mbegu hii ni namba 405, Zamseed 405, ni mbegu ya muda mfupi. Tunasema kila palipo na mbegu pana tumaini. Wakulima na wananchi wa Hanang' wamepoteza matumaini. Sisi Zamseed tumewaletea mbegu ambayo inachipua matumaini. Hizi kilo 2000 watakapozipanda, maana yake kunakuwa na wastani wa ekari 200 zitakazopandwa na hizi mbegu. Na ekari 200 tunategemea matarajio watavuna kiasi cha tani 6 ama kilo 6000. Hiyo tayari itawapa nguvu na itawapa tumaini jipya. Wamepoteza ardhi, wamepoteza mashamba, wamepoteza mali, wengine wamepoteza uhai, wamepata madhara aina mbalimbali. Lakini kwa kiasi hichi kidogo ambacho tumewapatia, ninaamini kitagusa maeneo mbalimbali, watapanda na watapata mavuno. Mbegu hizi zina thamani ya fedha isiyopungua milioni 12. Kwa hiyo tumeona tuwaguse, tuwashike mkono wenzetu, tuungane na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba waathirika wanapata faraja, wanapata tumaini jipya.